Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. Leo tuko katika aya ya 104 katika surati al-Baqara, katika mfululizo wa darasa letu la tafsirul Qur'an al-Karim. Aya au alhadith bado yawazungumzia Mayahudi, na surati al-Baqara kuna ahkami nyingi na zote tutakuja tutaziona, lakini surati al-Baqara imewazungumzia sana wanafiki mwanzo wa aya zake, na ikawazungumzia sana Mayahudi na habari za Mayahudi mpaka mwisho tukakoma aya zetu za juzi, masala ya Nabiyullah Suleiman, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Tukazungumzia habari hizo, na pia ni habari ambazo kwamba ni za Mayahudi walomnasibishia Nabiyullah Suleiman uchawi. Qur'ani ikashuka tabri'atan linabiyillahi Suleiman, ikaja kumtakasa Nabiyullah Suleiman. Tukaelezea mengi ambayo kwamba yafungamana na aya kama hii. Alhadithu bado ni anil yahud, mazungumzo bado yazungumzia Mayahudi, lakini aya zetu za leo si masala ya uchawi, lakini ni bado mambo ambayo kwamba yafungamana na Mayahudi. Mola Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume na kuambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina, enyi ambao kwamba mumeamini, la taqulu ra'ina, musiseme kilma cha ra'ina. Ra'ina maana yake min haythu lugha ni ihfadhna walinahfadhak, tuhifadhi na sisi tukihifadhi. Ni kilma ambacho kwamba min haythu maana hakina makosa yoyote, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kukitumia. Kwa sababu gani? Tutaona. La taqulu ra'ina, musiseme kilma ra'ina, waqulu, nasemeni undhurna wasma'u, angalieni na sikilizeni. Walilkafirina adhabun alim, na wana makafiri adhabu ambayo kwamba ni kali. Aya hii sababu ya kuteremka kwake ni hawa hawa Mayahudi. Mayahudi ambao kwamba walikipenda sana kukitumia kilma cha ra'ina, ambacho kwamba min haythu maana hakina matatizo yoyote, lakini kwa makusudiwa ya Mayahudi ni matukano. Yani kilma cha ra'ina kwao ni nini? Ni matukano. Ikawa sasa wakitumia kilma hichi kwa nia yao ni matukano, lakini kwa dhahiri ya kilma chake hakina makosa yoyote. Mafhumu alkalama.
Ibn Abbas asema kana almuslimuna yaquluna linnabii sallallahu alaihi wasallam ra'ina, Waislamu akimwambia Mtume ra'ina ala jihati talab, kwa njia ya talab, kwamba tuwahifadhi tuchunge na nini, wakimwambia Mtume. Min almuraat, kutokamana na kilma muraat, ile kuchungana. Tumefahamiana hivyo eh? Lakini kilma hichi kwa lugha ya Mayahudi ni matukano. Tumela ai isma la sami'at, sikiza usisikilize, yani ni kilma ambacho kwamba hakina maana mazuri kwa Mayahudi. Ikawa Mayahudi sasa wapatiliza kumtukana Mtume kwa kilma kama hichi, kwa huja kwamba pia Waislamu wafuasi wa Mtume wakitumia hichi kilma, na sisi pia tutakitumia kwa Mtume, lakini sisi maana yetu ni kwamba twamtukana Mtume. Sijui tuelewana. Kilma ni kile kile, lakini maana yetu ni mengine na maana yenu ni mengine. Maana ya Mayahudi kwamba ra'ina maana yake ni matukano, na maana ya kikawaida haina maana ya matukano. Ikawa sasa Mayahudi wapatiliza kumtukana Mtume kwa kilma kama kile ambacho kwamba kwa dhahir ya masahaba hakina matatizo yote. Si tumeelewana mpaka hapa? Tumeelewana hivyo eh? Ikawa Mayahudi wasema kunna nasubbuhu sirran falana nasubbuhu jahara, alikuwa tukimtukana Mtume kwa siri, sasa twamtukana Mtume wazi. Tumefahamiana hivyo, kwa sababu Mtume yeye hatambui kwamba sisi twamtukana, lakini twamtukana. Mayahudi ikawa wayasema maneno kama haya, ikawa wamzungumzia Mtume kilma kama hichi, kisa wamteka, wamwambia Mtume ra'ina. Mtume wafahamu ni kilma hakina matatizo yoyote, kisha uzunguka pembeni, ikawa wamteka Mtume kwamba wamefanyaje, wamemtukana. Siku moja Saad bin Muadh akawasikia, mmoja katika masahaba wakubwa, yeye si Myahudi lakini alikuwa yuwajua lugha ya Mayahudi, bimaana yuwajua ra'ina maana yake ni nini kwa Mayahudi. Siku moja akawasikia akawaambia Mayahudi, alaikum la'natullah la in sami'tuha fima bainahum la in sami'tuha min rajulin minkum yaquluha linnabii sallallahu alayhi wasallam la adribanna unuqah la'natullahi alaykum, Mola walani nyinyi Mayahudi, nikimsikia mtu yukitamka hichi kilma kumwambia Mtume, la adribanna unuqahu, nitamkata shingo yake. Bimaana nyinyi mwamtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mayahudi wakamwambia Saad bin Muadh, awalastum taquluna, nyinyi si mwakitaja hichi kilma mwakizungumza na mwamwambia huyo huyo Mtume. Aya ikateremka kwamba ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina waqulu ndhurna wasma'u. Kwa hiyo kadhia ni ra'ina, hakina matatizo yoyote, lakini kwa lugha ya watu wengine ni matukano. Kwa hiyo na nyinyi musikitumie kilma kama hichi. Tayib, darasa gani tulisoma? Kuna masala ya saddu dharia tutayaelezea, lakini kwa haraka haraka hili ni somo ambalo kwamba tutatakiwa tulipate, kwamba kitu kama wakitumia watu wengine ikawa kile kitu chafasirika kwa maana mengine, sawa kile kitu tusikitumie. Sawa ni katika mazungumzo, sawa sawa ni katika mavazi. Ala sabili almithal, nguo za kipadri zile, sawa, nguo za kipadri ambao kwamba mtu akimuona tu hataki kuuliza huyu ni mtu wa aina gani. Ni nguo hazina matatizo kwa Waislamu lau watazivaa, lakini ni nguo ambazo kwamba zatumika na watu fulani ambao kwamba lau utaonekana utafahamika ni mtu fulani. Kwa hiyo sawa ni usizitumie nguo kama zile. Mfano min haithu alkalimat, kilma shoga ala sabili almithal, tumeelewana hivyo. Kilma wala si kwamba ustadhi leo tukana kwenye kilma shoga ala sabili almithal. Kilma kama hichi kwa wenzetu wa Tanzania ina maana ya rafiki. Taban wanaokitumia ni wanawake. Tamam, wanaokitumia ni wanawake, lakini ina maana ya urafiki.
Lakini kilima kile sasa uje ukitumie Kenya, mwambie ah, niambie shoga wangu, mtu atakuelewa kweli? Kwa hiyo min haithu ash-shari'ati al-islamiyya, kilima kama kile ni kisitumike, kwa sababu pindi kikitumika kina maana mengine kwa watu wengine. Sijui tumeelewana vizuri? Naam, kilima kama kile ni matukano, kwa kisawa ni tusikitumie kilima kama kile. Kwa hiyo na pia kwa mfano wa mavazi na vilma vingine vingi, na Qur'ani imetumia sana kadhaya kama hizi. Mola Subhana atuambia wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu llaha adwan bighairi ilmin, wala msiwatukane wale ambao kwamba waabudu wasokuwa Mola, fayasubbu llaha adwan bighairi ilmin. Qur'ani imetukataza kuitukana miungu yao, miungu yao, yani watu ittakhadhu min duni llahi arbaban, watu wameifanya masanamu ni Mungu, kisa sisi tusiyatukane. Tamam, watu wamefanya moto ni Mungu, leo sisi tusitukane ule moto au tusitukane kwa zile ibada zao. Bali ukifuatilia shekhe, watu waabudu zitu za maajabu. Kuna watu huabudu tupu ya mwanamke, sijui mshasikia haya, mjasikia eh? Kuna watu waabudu tupu ya mwanamke kwa hoja kwamba hii ni tupu ndio sababu ya kutoka nani? Mwanadamu. Kwa hiyo huyu ndio Mungu. Watu wamefikia mahala kama hapo. Watu waabudu jua, watu waabudu moto, watu waabudu mambo kadha wa kadha, watu wanaoyaabudu. Kwa hiyo tusitukane miungu yao, ili wafahamu kwamba ile miungu yao haina hakuna makosa. Lakini kuna masala ya saddu dharai, kuziba dharai. Dharia ni kitu ambacho kwamba sharia haikukataza, lakini ikawa ni makosa kukifanya kwa sababu itapelekea kufanya jambo ambalo kwamba limekatazwa. Ni haramu, wala haitaki ushahidi kumtukana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na tusikia dhiki pindi tukisikia Mola yuwatukana, lakini pindi wewe ukimtukana Mola wa mtu, sawa, fayasubbu llaha adwan bighairi ilmin, natija atakuja kutukanwa huyu Mola wa haki. Kwa hiyo ili asitukanwe Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah. Sisi tumeelewana hapa? Saddu dharai, Mtume sallallahu alayhi wasallam ashatufundisha akatuambia kwamba musiwatukane. Yani hadithi ile ambayo kwamba yasema kwamba mtu yuamtukana mzazi wake, mtu yuamtukana mzazi wake. Masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, vipi mtu atamtukana mzazi wake? Mtume akamwambia fayasubbu aba rajulin fayasubbu abahu au fayusabbu abuhu. Tumeelewana hivyo? Mtu atamtukana mzazi wa mwenzake, kisha yule mtu atamtukana nani? Mzazi wake. Mimi leo nimtukane mzazi wako, na wewe utamtukana mzazi wangu. Sasa ni nani aliyomtukana? Mimi ndo nimemtukana mzazi wangu, kwa sababu lau si mimi kumtukana mzazi wako, basi na wewe usingemtukana nani? Tuelewana vizuri hapa eh? Mola Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Sayyidina Adam Abul Bashar, wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna mina adh-dhalimin, usiukurubie huno mti, mutakuwa ni katika wenye kuzidhulumu nafsi zenu. Tayib, kilichokatazwa hakika ni nini maashara almuslimin? Naam, naam, kilichokatazwa haswa ni nini katika wala taqraba hadhihi shajarata? Naam, ni kula lile tunda ndio lilokatazwa. Lakini kwa nini Mola atumie wala taqraba hadhihi ashajarata? Hii ndio wanaita saddu dharai, Kuziba ile njia, kwa sababu pindi ukiukurubia hunu mti utakutamanisha, na pindi ukikutamanisha kutakuja natija ya kula hili tunda. Na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala walipolila lile tunda, Mola hakurudi kwa aya kwamba walipoukurubia mti. Mola alisema walamma dhaqa ashajarata, walipokula lile tunda la ule mti. Kaif? Aya imesema wala taqraba hadhihi ashajarata. Kwa hiyo nahi ni ya kukurubia mti. Tumeelewana hivyo eh? Nahi ni ya kukurubia mti, lakini la makusudiwa ni kula lile tunda, lakini imetumika wala takraba hadhihi shajara kwa sababu ni wasila ambayo kwamba itakupelekea kula ule mti. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa, musikurubie zina. Tamam, innahu kana fahishatan wasaa sabila. Zina yenyewe taban, kuna zina ile ambayo kwamba alioelezea Mtume kwamba jicho la zini, mdomo wa zini, maguu ya zini, lakini zina ambayo kwamba yasababisha haddi, sawa, ni ipatikane ile jimai ya kihakika kama alivyoelezea Mtume, kama uti wa wanda kuingia katika kichupa cha wanda. Tumeelewana hapo eh? Na ndio maana katika tarikh haijapatikana mtu ameonekana yuwazini katika tarikh, haijapatikana. Bimaana kwa sababu lazima kupatikane mashahidi wane. Tumeelewana hivyo? Mashahidi wane wale ni wote waone lile tukio, na wote kuona lile tukio ni waone iwe kama uti wa wanda kuingia katika kichupa chake, ndo yule mtu atasimamishiwa hadi. Tumeelewana hivyo? Haya, hivi kuna urahisi kuwaona watu sampuli hiyo? Shati wale watu wazini barabarani, sawa, waketi barabarani pale stage, ikawa watu hufanya mambo yao, na pia hawatosimamishiwa hadi. Tutasema wale watu ni wandazimu, sawa, na mwandazimu hatosimamishiwa hadi. Ndio maana haijapatikana katika sharia, katika tarikhi kwamba watu wamefanyiwa hadi ya zina, kwa sababu kuyudati zake ni nyingi na ni ngumu. Na lau utaona watu wazini, uko peke yako, umepita dirishani ukaona watu wazini, tumeelewana hivyo, ukawaona watu wazini ukasema anki mimi peke yangu shahada yangu haitokubaliwa, kwa wacha nitafute watu ambao kwamba tutashirikiana, utasimamishiwa hadi. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha, wewe umeita watu kuja kuangalia nini? Kuangalia uchafu, kwa hiyo utasimamishiwa hadi wewe. Na lau utaona wewe peke yako uende ukaseme bana, nimewaona kwa macho yangu watu wazini, uko wewe peke yako, wapi mashahidi wako? Hakuna. Waitwe wale watu, bana, nyinyi mmezini, sisi hatujazini, utasimamishwa hadi, haddul qadhfi. Umewasingizia watu wafanyaje? Wazini. Kwa hiyo cha kufanya nini? Umeona peke yako, wewe kaba tu, sawa, wewe kaba, utabidi uzuilie. Na wala si kwamba mulikuwa watu wanne mwapita kwenye dirisha mukasikia sauti mkasema ah, wazini wale. Tumela nini shahada yenu nini? Hatumesikia watu wa sauti. Pengine wenyewe wafundishana makamati, sawa, kuna makamatu, kuna makamu nahawandi, kuna makamu ajami, kila makamu ina sauti yake, sampuli yake. Pengine wafundishana makamati wenyewe. Kwani huwa hukumu kwamba wazima ta, pengine wasoma dhikri kama tulivyoelezea juzi, wakanu yutfiuna niran. Kwa hiyo alhasil tunazungumzia kwamba hauwezi kuwasimamishia watu hadi mpaka lazima waone, na tena kuwaona ni lazima muwe watu wanne. Toba tunazungumza wala takrabu azina. Kwa hiyo zina yenyewe ni hiyo sura ambayo kwamba tumeielezea, lakini Mola Subhana amesema wala takrabu azina, musikurubie zina. Kuikurubia zina ni kuangalia, sawa hivyo, mazungumzo, tumeelewana hivyo na mambo mengine ambayo kwamba yote itakuwa ni sababu ya watu kupelekea Kuzini. Kwa hiyo yote haya yamekatazwa kwa sababu kaida usulia ni kwamba ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, jambo ambalo kwamba wajibu hautimii isipokuwa kwa jambo hilo nalo, basi jambo hilo nalo nini? Ni wajibu. Swala haitimu bila udhu, kwa hiyo na udhu nao nini? Ni lazima. Tumeelewana hivyo? Kuzini ni lazima kwanza kuna mukaddimat, kuna an-nadhar, kuna ule beti wazungumzia salamu nadhratun, yani wazungumzia khatawati za mpaka mtu kuzini. Sawa, kuangalia, ukaangalia bishawa haifai, utapata madhambi kwa sababu ni katika mambo ambayo kwamba itakupelekea kuzini. Ma la yatimu alwajibu illa bihi fawajib. Pia kinyume chake, kama jambo halitimii, yani haramu haifanyiki mpaka jambo kama lile, basi na jambo lile nalo nini? Ni haramu. Tumeelewana hivyo? Kwa hiyo sampuli zote za kukurubia haifai, lakini zina yenyewe ni nini? Ni ile dukhulu alhashafa fi farji almar'a. Lakini tuzungumza masala saddu dharai. Kwa hiyo Qur'ani imetumia saddu adharai, imekuzibia zile njia ambazo kwamba zaweza kukupelekea wewe ukafanyaje? Ukazini na ukasimamishiwa hadi. Ndio wala taqarabu, mafhumu alkalam. Taban, japokuwa hizi wasail ambazo kwamba za zina utapata dhambi. Tumelana hivyo. Ukiangalia bishawa utapata dhambi, ukizungumza maneno ya shawa na mwanamke utapata dhambi, ukifanya zote utapata madhambi. Tofauti na kwenye masala kama wala takraba hadhihi shajara, iliyokatazwa ni ile kula mti, lakini ile kukurubia wala sio mahala alipopata Mola. Na dalili ni kwamba walamma dhaqa ashajara, Qur'ani haikusema walipokurubia mti. Sijui tuelewana jamaa? Tutazungumzia masala la taqulu ra'ina, kilma ambacho kwamba hakina makosa, lakini ni kwa kuwa chatukana kwa lugha ya watu wengine, basi hatufai kukitumia kilma kama kile. Masala ya haya ya saddu dharai ambayo kwamba ulama katika niloyasoma ni dharura nao tuyaelezee. Masala ya makaburi tumelana hivyo ambayo kwamba imefanywa ni hujja kuvunja kaburi pindi ikiwa liko mbele ya msikiti. Sawa? Kwa sababu gani? Kwa sababu huenda lile kaburi watu wakafanyaje? Wakaliabudu. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokelewa na Ummi Habiba na Ummi Salama kwamba walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wao waliona kanisa liko Habasha lina tasawir, lina picha za watu. Mtume akamwambia inna ulaika, hakika hao, idha kana fihim ar-rajulu salih, pindi kama walikuwa na mtu mwema, famata akafa banau ala qabrihi masjidan wasawwaru fihi tilka suwar, pindi akifa mtu kwa wao, mtu ambaye kwamba ni mwema, humchonga yule mtu tamam, wakamuweka pale. Kisha Mtume akasema ulaika shiraru alkhalqi inda Allah, hao ndio watu wabaya mbele ya Mola. Ikawa waweka mbele ya msikiti kwa nia kwamba wao hawaabudu, lakini ni kwamba ni watu wema, wakawachonga watu kama wale. Kwa hiyo baadhi ya ulama ambao kwamba wamejawizisha kwamba masala ya kuvunja makaburi au kuyafukua makaburi ambao kwamba yako mbele ya msikiti, wasema ni saddu adharaia, kwa sababu huenda ikapelekea watu kufanya ibada, lakini hili halina hujja. Sawa hivyo, hii ni si saddu dharai, kwa sababu tukisema kwamba kila kitu ambacho kwamba chaweza kupelekea watu kufanya maasi, kitu kama kile tukivunde ama tukiondoshe, tutaondosha vitu vingi. Mathalan kama mnazi, sawa, mnazi mchuchula unu, sawa hivyo, au kwa lugha nyingine mboko, sawa. Kathratul asma'i tadullu ala sharafi almusamma, majina yakiwa mengi huonesha kile kitu kitukufu.
Sawa hivyo, ina majina mingi. Kwa hiyo kwa majina yake yote, mnazi ni tembo ambalo kwamba latengenezwa kutokamana na nini? Na mnazi, si ndio? Kwa hiyo saddu dharae, watu wanwa mnazi, ili watu wasinwe mnazi ni lazima tukate mitende, mikunazi, mitende, mikunazi, minazi, tukate minazi yote. Hivi itakuwa ni maakul? Haiwezi kuwa ni maakul. Tumeelewana hivyo, kwa sababu ule ule mnazi kuna watu wanufaika nao. Kwa si kila kwamba jambo ambalo kwamba litapelekea watu kufanya maasia basi tuliondoshe lile jambo la. Kuna kadhaa fulani na yategemea ile kadhia. Kwa sababu sasa mathalan iwe kaburi liko mbele ya msikiti, tumelana hivyo, kwanza kumfukua yule mwanadamu ambaye kwamba yuko katika kaburi yake, kumuondosha ukampeleka katika kabri nyingine, hauoni kwamba ni kumvunjia heshima yule mtu? Sawa hivyo, eh? Kwa sababu walaqad karramna bani adam ni fi mahyahum wa mamatuhum, wakiwa hai na pindi wakifa ni lazima wale watu wakirimiwe. Sawa, mtu kamtoe kwenye kaburi yake umpeleke mahala ni kumvunjia heshima yule mtu. Kwa saddu dharai kwa hapa haikubali. Sawa, ni kuangalia njia ambazo kwamba kama kweli kuna watu ambao kwamba waenda wafanya ibada na kwenda kuabudu wale watu, ni kuwazuilia hawa watu, wala sio kwenda kufukua makaburi kama yale, kwa hoja kwamba kuna makaburi kadha wa kadha iko mbele ya msikiti. Kaburi la mtume liko ndani ya msikiti, kabri ya mtume iko ndani ya msikiti. Yule mmoja alipoambiwa kabri ya mtume iko ndani ya msikiti, Imam Sha'rawi akamwambia wafihi Abu Bakar wa Umar. Yule akasema lakini innahu Rasulullah, ni mtume. Akaambiwa wafihi Abu Bakar wa Umar, hakuna na Abu Bakar na Umar, utasemaje nao? Tumelana hapo. Taban ni kadhia ambayo kwamba ina masala marefu na ina kadhia ndefu. Moja ni kwamba Ashabul Kahf, sote twajua kisa cha Ashabul Kahfi kwamba wale watu walipokwenda kuonekana ikawa washakufa, katika mzozano kwamba hawa watu tufanyeje, tufanyeje, qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida, tutajenga msikiti juu yao. Sawa. Wengine wakasema, yani wenye kutetea hoja kwamba hakufai makaburi mbele ya msikiti, lakini wale ambao kwamba waloshinda alikuwa si Waislamu. Tumelana hivyo, maana kuna ikhtilafu. Je, wale watu ambao kwamba walosema lanattakhidhanna alaihim masjida ni Waislamu ama si Waislamu? Sawa, kadhia ni kwamba taban kuna ikhtilafu, lakini lau ingekuwa wamesema lanattakhidhanna alaihim kanisatan, tungesema hawa watu si Waislamu, lakini lanattakhidhanna alaihim masjida, kwa hiyo bimaana hawa watu ni kina nani? Ni Waislamu. Taban ni kadhia ndefu kama nilivyoelezea, wala hatuzungumzii masala ya makaburi, tutazungumzia masala ya saddu adharai, kuondosha kitu ambacho kwamba kile kitu chaweza kusababisha kuasiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tumetoa mifano mingi. Ndiyo aya ambayo kwamba tuko nayo, ya ayuhalladhina amanu la taqulu ra'ina, ni kilma ambacho kwamba hakina matatizo min haythu almaana, lakini kwa kuwa watu wengine ambao kwamba ni Mayahudi wakitumia ni kumtukana mtumi, kwa hiyo sisi tukiache kukitumia kilma kama kile, na jambo lolote ambalo kwamba lina taswira ambayo kwamba si mzuri, usawa ni kile kitu ukiwache. Mafhumu alkalam. Tukapiga mifano masala ya mavazi, tumelana hivyo, na kila kadhia, kama mathalan kama kepu. Sawa, kepu haina makosa yoyote min haithu asharia. Na jambo lingine saa zingine itakwenda ni katika haramu, lakini jambo lingine itakwenda katika makruh, kulingamanisha na yale maana na masadir ambayo kwamba yatapatikaniwa katika kitu kama kile. Kama mathalan kepu, kepu si makosa kisharia, si makosa kabisa, sawa hivyo. Lakini kuna kitu murua, tumeelewana hivyo. Mathalan mimi leo unione niko barabarani nimepiga ngepa, Sasa Abdallah vipi leo? Tumeelewana hivyo, mpiga ngepa, sinajizuilia, anajua, lakini itakutoa katika murua.
Murua ni nini? Murua ni kitu ambacho kwamba kitakuvunjia heshima yako. Tumeelewana hivyo? Kitakuvunjia nini? Kitakuvunjia heshima yako. Kitu mavazi mathalan kama kuvaa masuti si makosa. Tumeelewana hivyo, si makosa. Lakini sasa pindi Muislamu ukivaa suti, na si makosa pia kwa Muislamu, kwa sababu yategemea na mawaqi. Lau mimi tu tusende mbali, mimi lau nialikwe mathalan katika mikutano ya kiserikali ya kikwe, alafu sikwenda kwa jina la ustadhi, nitapiga tu suti. Sawa, kwa sababu si makosa kupiga suti, nimekwenda na ule waqi, lakini iwe ndiyo mavazi yangu, huenda saa zingine ikakutoa katika nini? Katika murua, na kuonesha umuhimu wa murua katika masala ya hadithi. Sawa, ruwatul hadith, mtu kupokea hadithi ili ikubaliwe hadithi yake ni moja, lazima yule mtu awe na murua. Murua ni nini? Moja ambayo kwamba ya kumvunjia mtu murua ni iwe yatembea miguu chuma, hukutoa katika murua. Iwe wala barabarani, wewe watembea huku wafanyaje? Wala ni moja katika kuvunjia nini? Murua. Na murua ni heshima, kwa ni moja ambayo kwamba itafanya uvunjiwe heshima yako. Nafikiri hii ni aya tumeelewana vizuri. Kwa hiyo waqulu ndhurna wasma'u, Qur'ani ikawafundisha alfadhi nzuri, matamshi mazuri ya kutumia. Walilkafirina adhabun alim, na wana makafiri adhabu kali. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wala almushrikin an yunazzala alayhim min khairin min rabbikum. Tumalizie ni aya. Ma yawaddu alladhina kafaru, hawapendi au hawatamani wale ambao kwamba kafaru wamekufuru, min ahli alkitab, katika ahli alkitab, wala almushrikin, hata hao mushrikin, an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum, hawapendi kuona kumeteremshwa kheri kutoka kwa Mola wenu. Yani tabia ya ahlul kitab na ya mushrikin ni kwamba hawapendi kuona nyinyi mumeteremshiwa kheri ya sampuli yoyote. Hii ni nukta tuitie akilini sana. Wasokuwa Waislamu, mushrikun, khasatan mushrikun ambao kwamba ni harbiyun, ni ambao kwamba wapiga vita Uislamu, hakuna siku watawapendelea kheri Waislamu. Tumeelewana hivyo? Hata ukaona pangine wamesahilishia baadhi ya mambo, kuna mambo fulani wamewawekea mbele ambapo kwamba si rahisi nyinyi kuyagundua, lakini kuna hatua fulani ambayo kwamba mbele wameiweka. Mayahudi ni watu wana fikra za juu kabisa. Mayahudi ni watu ambao kwamba wana fikra jinsi gani tutawapotosha kizazi kitakacho kuja. Washaona kwamba hii ni jil ambayo kwamba iko sasa hivi ni ngumu pengine kuipoteza, lakini washapiga mahesabu ya mjukuu wako. Tumeelewana hivyo? Wamepiga mahesabu ya mjukuu wako jinsi gani watampoteza. Sawa. Ala sabili almithal, mimi napenda sana kupiga mfano kama mathalan simu au skuli. Ala sabili almithal, skuli Mayahudi wameziweka asili yake, wanavyoelezea tarikh ni jinsi gani tutamshughulisha kijana na Qur'an, ni jinsi gani tutawashughulisha Waislamu kuiacha Qur'an. Hii ni walipindi walipoona kwamba madaris ndio zinavyocheza, sawa, ndivyo zinavyoenea kuanzia wakati wa Mtume. Kuna Darul Arqam ibn al-Arqam, awwalu madrasatin fil Islam. Masahaba walikuwa wakikusanyikana wakisoma Qur'ani. Sayyidina Abi Huraira, zama zikaendelea, ikawa ana klasi yake ya hadithi, huwaita watu akawasomesha hadithi, wa hakadha, ikaendelea ikaendelea, ikawa sasa ni madaris. Tumeelewana hivyo? Ikawa sasa watoto wakiinukia wainukia na nini? Na mfumo wa kumfahamu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni jinsi gani ambayo kwamba tutawateka hawa? Sawa, wakaona tuweke maskuli, maskuli ambayo kwamba ni kufundisha masomo. Toba, masomo kama yale ni haya haya, Science ni hili hili Qur'ani, tumelana hivyo. Social studies sijui hizo nini, ni hizi hizi Qur'ani, ni elimu wamezitoa hapa hapa katika nini? Katika Qur'ani, lakini wakaona wazilete kwa mfumo mwingine. Tumelana hivyo. Baadhi ya wazee ikawa wakafahamu kama fikra kama hilo, wakasema la, hatutaki maskuli, madarisi za tutosha. Sawa, wakatumia njia ambayo kwamba iko sahihi ya integrated. Kwanza kukaekwa somo la IRE, ambapo kwamba somo hili ni Islamic Religious Education. Sawa hivyo, liko somo la Uislamu, watu wakaenda kwenye maskuli. Tumeelewana hivyo. Baadhi watu wakatanabahi, sawa, lazima lakini mtoto aende skuli, lakini na madrasa pia lazima aende. Ikawa watoto zamani wasoma mpaka saa 6, kisha saa 8 mpaka magharibi ni madrasa. Sasa lakini bado lengo lao halijatimia. Lengo lenu si nyinyi mtaka madrasa, tukachukua madarisi tukaziingiza ndani ya nini? Ndani ya skuli. Bimaana lengo lao likatimia. Na tunapokwenda sawa, na hata haya masomo pia yatafanyaje? Yataondoka. Na kuna baadhi ya integrated kadha wa kadha wamezifanya ni integrated, sasa integrated tena ni skuli moja kwa moja. Huu ni mfano tumeupiga kuonesha mbinu ambazo kwamba wanazitumia Mayahudi katika kuwapotosha Waislamu, kwa sababu ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitab wala almushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum, hawataki kuona khairi ya sampuli yoyote ambayo kwamba itakuwa imeteremshwa kwenu nyinyi. Kila wakiona khairi itakuwa watafuta ni njia gani hii ni khairi tutaifelisha kwa hawa Waislamu. Na vile vile mfano simu, watu wakaacha kutumia simu zilipoletwa, bana simu zina uchafu na nini, tukawekea Qur'ani ndani ya simu ili musipate kushika misahafu. Sawa, tukawekewa buhuth ndani ya simu. Sasa kuna Shekhe Google, sawa hivyo, mpaka sisi pengine tukipatiwa kazi katika manini, kazi za buhuthi, watu huenda kwa Google tu, hakuna tena kutapekua Sahih al-Bukhari, sijui kwenda kupekua Sahih Muslim, sijui Al-Mughni ya Ibn Qudama, hakuna tena story, mambo ni pa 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 pa, ushaletewa pale. Hii ni moja katika njia ambazo kwamba zatumika katika kuwapotosha Waislamu. Hatusemi kwamba tusitumie simu, hatusemi kwamba watoto wasende maskuli, lakini lazima tutanabahi kwamba kuna mpango fulani wachezwa. Sawa, na ukishajua mbinu, njia ambayo kwamba mtu yaitumia, itakuwa ni rahisi wewe kujikinga na njia kama ile. Simu uko nayo, Qur'ani uko nayo, tumia Qur'ani ya simu, lakini ujue ni nini lengo ambalo kwamba liko kama mahala kama pale. Hatuwezi watoto wetu kuondosha maskuli, ni lazima wasome maskuli, lakini tuwamjenge mtoto kwa fikra ya iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Asome ni kwa sababu Mola yuwataka asome, wala asisome kwa sababu nyingine. Leo maalasafi shadid, watoto wetu twawasomesha ili wawe matajiri, na ni fikra mbovu sana. Iqra kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwataka usome. Iqra kwa sababu Qur'ani Mola yuwataka uwe na nini? Uwe na elimu. Sawa hivyo eh? Sasa kwa ile elimu yako Mola Subhanahu wa Ta'ala ndo huenda akakufungulia sababu za nini? Za riziki. Matajiri wengi walioko sahihi si wasomi. Tumelana hivyo. Sasa mtu hana digrii ya mtana wala ya usiku, ni mtu amepanua fikra yake, akapanua akili yake jinsi gani atajikuza kimaisha, na leo wako mahala ambapo kwamba wapo. Na matajiri wengi ambao kwamba labda ni wasomi, chanzo cha utajiri wao si ule usomi. Chanzo cha utajiri wao ni walipanua akili na wakatumia fikra. Wal a'malu nataiju al afkar, wenye mantiki watuambia kwamba matendo a'mal ni natija ambazo kwamba zazaliwa na nini? Na fikra. Tupanue fikra yetu, tujue ni jinsi gani tutajikuza ki mambo, na watoto wetu wasome kwa ajili Qur'ani yataka wasome. Tumelana hivyo, tuwakuze na fikra kama hii, na ndio watapata thawabu na sisi tutapata thawabu insha Allahu taala. Tukija katika darasa yetu ya Ijumaa tutaanza ma nansakh min ayatin au nunsiha, masala ya annasikhu Wal mansukh, masala ambayo kwamba yako sana na yameelezewa sana katika usulul fiqh.
Tunayo nafasi ya maswala.